Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Z pamoja na mpenzi wake Dark Stallion, alafu na Juma Lokole.
Zari the Boss Lady. Mimi natamani nijue jina la mshikaji jina lake kabisa, labda hata kama ni Chifu Lumanyika, labda hata ni Kingungo, au nani wa majina, hata tulijue jina lake ndio tunamuita mshikaji fulani Sylvester au na nani hata Chiku, lolote yani tulijue jina lake.
Dark Stallion.
Lakini sasa hivi Dark Stallion ni kivumishi hicho tunasema ni sifa.
Okay.
Ni farasi mweusi.
Kivumisha yake ni sifa.
Yeah. Sisi ambao tumesoma Kiswahili, sisi wataalamu wa Kiswahili.
Ndugu yangu umenishika hapo.
Kivumishi. Swahili ni sifa.
Maanake ni sifa.
Sisi unajua sisi Waswahili ndugu yangu tu ambao tuko deep. Mambo dogo dogo sana.
Bwana, tuko na Juma Lokole, na Juma Lokole bwana ni moja kati ya mtu ambaye pia akaweza kushangazwa sana na picha ambayo unaiona hapo ya Dark Stallion ipo katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing na Zari the Boss Lady. Maanake hapa ndugu yangu, ni hapo game. Yeah?
Joto tu, tunajua Dar es Salaam joto, toa leso jipepe.
Toreso jipepe.
Sasa hapo kidogo unajua nitakiwa ujiachie.
Kwa South Africa joto.
Yani hapo yuko wapi?
Toreso jipepe.
Yuko Johannesburg.
Yuko Pretoria.
Kwa hiyo mkuta joto la kuzidi kule, inabidi uishi kifua wazi, mwanamke unavaa ile nguo laini laini zile, ambao sio nguo
Ambapo saa yote sasa kama ukivaa nguo laini saa yote shughuli za kutafuta mtoto zinaweza kufanyika.
Unajua kuna wakati, kuna kipindi ambacho joto lilikuwa limekolea sana, utamani yani.
Okay.
Utamani hata kusogeana na mtu, utamani akae mbali. Kwanza kaa mbali. Yaani kwanza kaa mbali, corona. Sibate. Vitu kama kwa maana yake hapo alikuwa amejiachia.
Okay. Na Zari akaamua kuchukua picha na kupost. Ana maana gani Zari kupost picha hivi?
Yaani hapo si ndo hapo maga na kaga nauliza, najiuliza maswali mwenyewe, ni kwa nini Zari the Boss Lady inafikia tu anakuwa na post hizo picha za hivyo.
Unakumbuka kuna picha moja hivi ambapo kipindi cha nyuma Mama Dangote aishagawahi pia kuposti akiwa na Uncle Shamte, alafu Uncle Shamte uko kifua wazi hapo kitandani.
Ya. Kwa kitandani alafu na mama naye
Watu wakasema jamani, mama unamaanisha nini kuposti picha hivi? Kwamba unataka kututhibitishia nini?
mnafanya sawa, tunajua ni bora mtu abaki tu anabaki na ile nadharia kwamba hawa watu waga, ni mke na mume. Kwa kama ni mke na mume wanafanyaga, lakini sasa ukiposti picha kuashiria kwamba hiki kitu kimefanyika, aisee, ndo watu wanajisikia vibaya sana.
Wanakuchukicha. Kinafanyikaga.
Unachoka wakina Mondi walichanganyikiwa, hizo picha zilisambaa.
Hadi Kalima Story pia akafanya interview akasema kwamba Mondi alinipigia simu akaniambia nisipost hiyo picha.
Kwa sababu mtu
Na mimi nilikuwa nataka ni post niandika bonge la caption. Kalima Story huyo. Kwa maana yake picha za hivi, alafu Zari ukizingatia na watoto bwana, inakuwa sio vizuri bwana.
hatari sana. Alafu unajua bwana, ingekuwa unajua hii ni ya mara ya pili sasa hii. Kuna ile nyingine wamelala kwenye giza giza kanaonekana. Jamii kifua wazi tena jamaa. Hii ni ya pili.
Kwa Zari napenda sana picha za hivi kifuafua wazi.
Kwa maana yake anaonyesha kwamba kuna shughuli zilikuwa zinafanyika.
Okay. Si, lakini sio mbaya, sio mbaya.
Sio mbaya kwa, lakini sasa kwa watoto
Naona Dark Stallion kumbe, Dark Stallion ana matatu kama yote bwana.
ya kachora tattoo nini, kifua kimejaa nini, mtoto jamaa katanuka wa moto.
Okay, sasa Juma Lokole akaja akaandika kwamba neno moja kwa Zari please.
Vurugu yeye mwenyewe ataamini kinachoendelea.
Nani?
Juma Lokole, neno moja. Toa neno moja tu kwa Zari the Boss Lady.
Kwa Zari Boss Lady.
Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba mbona kama Zari anatumia nguvu nyingi sana ku trend. Eti Zari ananatumia nguvu nyingi ku trend.
Anatumia nguvu nyingi.
Mimi kila siku nazungumza hili swala kwamba penzi la Zari ni penzi ambalo litadumu kwa sababu ni penzi ambalo haliongelewi ongelewi sana.
Okay.
Hali trend trend sana. Unajua mapenzi hivyo aga ni mabaya sana.
Yale ya kuvuma sana kila kona, kwa mfano ilivyokuwa ya Harmonize na Kajala.
Harmonize na Kajala.
Yaani ni sawa hawajaachana wapo wote, lakini ni walishika mtandao kiasi kwamba sivyo wakishakaa kimya hivi watu wataanza kusema achana. Umeona? Lakini pesa ni tu la kawaida, ile loki, yani mpo kama mpo, yani hivyo watu wanakuwa wanauliza mbona hii pesa yao limepoa, ndio waga linadumu.
Kweli.
Lakini hawa wenyewe vu vu vu, ngoma ikivuma sana ujue imekaribia kupasuka. Ngoja nyewe mta leo nini hivi, mara hivi, mara hiki kimeenda kimerudi. Mwisho wa siku unasema washaachana wale, mashofu yameshakata. Kwa hiyo sometimes ukiwa na mpenzi wako sio lazima utangazie umma, watu wajue.
Yeah.
Bora tu mtangazie kwamba kwenye kadi, kwenye michango, au mtu alike kuja kula tu wali hata uwanja wa Taifa pale. Jamani, watu wote wanaojisikia kuja na mje.
Chakula kitakuwa ni bure, ila geti itafungwa saa 4. Kwa hiyo tunafika kuanzia saa 12 au saa 1 za asubuhi tuko pale.
Tunapiga
Tusubiri kipunga tule. Sio lazima aanze kuandika mtandaoni hivi.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba kama unaona Zari anatumia nguvu nyingi kutrendi, basi nawe tumia. Kwa sababu kwamba na wewe weka ya kwako ili ichukuliwe na wadaku wa kutrendishe, pumbavu wewe. Kwa sababu kwamba tena anajitahidi, hajui wabongo tushampotezea na trendi zake za kijinga, ana muhaho.
Kichwa cha habari, Zari ahaha.
Zari ahaha.
Apata muhaho.
Anataka kutrendi Tanzania. Jamani, wabongo wana mambo.
Eti kwamba eti wana muhaho.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba meseji ukitumiwa na ndugu zako hujibu, shanzi wewe. Unashinda Insta tu kila siku kusema kwamba Zari ana muhaho. Maana huyo unavyoonekana amemfuatilia ndugu yake.
Wanafahamiana hao.
Ni mandugu.
Alafu ndugu zake.
Alafu na kutumia SMS ujibu na shinda Insta.
Unashinda Insta kufuatilia maisha ya watu.
Baki kufuatilia maisha ya Zari. Nenda kajibu.
Kajibu
Na mimi namshauri jamaa, nenda kajibu. Kajibu ndugu za message.
Unaongea, ana muhao wa kutokujibu ndugu zake. Kichwa cha habari, huyo jamaa amehaha. Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba Zari bwana atulie bwana, hawezi kutrendi kwa sasa kama zamani na oil yake hiyo chafu.
Jamani, kwa si mume wa mtu unamuita oil chafu?
Unajua nini? Zari naye angetulia post hivi haya mapicha mara kifua wazi mara manini.
kwenye picha nini?
Watu ndio wanaona kama huyu mwanamke sasa asiva ameamua kupost za kifua wazi ili atrend.
Kuonyesha. Ili atrend.
Lakini kumbe anapost kwa mpenzi wake, lakini watu wanaona mbona kama ni gia za kutrend.
Ana force kabisa trend, arudi mjini kwa lazima yani.
Ana force kutrend.
Unajua hizi vitu kama vile. Kwa hiyo hapa yani Asiva anafanya juu chini aweze kuongelewa. Angetulia tu kwa sababu tumeshamjua Asiva mpenzi wake. Kwamba Zari Asiva ana mtu wake, Zari Asiva ana tunamfahamu. Yani kiasi kwamba Yani kiasi kwamba si vile mwanaume hata tukimwona yupo na mwanamke mwingine tutajua huyu si mpenzi wake na Zari huyu.
Maana hakuna usumbufu tena.
Tumeshamfahamu. Kwa hiyo bora tuangetulia sasa hivi. Ana watoto wakubwa, ana mavijana, ana binti. Na sasa binti akiwa anaona vile sasa mama mbona kwa anafanya tu hivi na mimi acha niposti. Binti anakuwa yule anaona mapicha picha kama hayo.
Atakuta.
Atakuta. Anakuja, mama, hii kumbe mama anaposti picha za hivi. Utakuta mtoto hata DM anaanza kutumia mapicha ya hivyo, yani ya mama, kwa mama kwa anafanya hivi. Na sisi kumbe mama kumbe ni kawaida tu, mbona mama anafanya. Kwa hiyo kibongo bongo sisi haturuhusu, sisi tunamjua mtoto wetu sisi. Tunajua mtoto, fuata mtoto wetu sisi. Tunafuata.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba be nice please bwana, acha kutukana watu ovyo. Kwa sababu kwamba du we ni kiboko ya mabisho. Kwa sababu kwamba oil chafu tena dudu baya jamani. Kwa sababu kwamba wivu umewajaa tu. Kwa sababu kwamba if honesty could be a person that could be you. Kwa sababu kwamba mbona amesha trend tayari kwenye oil chafu, kwamba kwenye oil chafu acha wivu. Hilo ni bonge la bwana bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.